Moja akapika mboga yake ya ugali akamaliza, akaepua, mama napeleka sebleni. Akafika pale mlangoni na sufuria na nini, akaanguka hapo hapo. Sasa nikamuuliza unaendaga wapi? Nimepakua gari 10. Nimepakua ngapi? Mama wamenikunja, mama wamenikunja.
Hao na wengine wengi kutoka mikoa mbalimbali na nje ya Tanzania wamefika, wamehudumiwa, wakafunguliwa na kuwekwa huru kabisa. Na wewe unangoja nini sasa? Fika TAG Uponyaji lililopo Usa jijini Arusha. Utahudumiwa bure na kuwekwa huru. Kwa mawasiliano piga simu namba 0756 49 80 83. Njoo Usa River tukuhudumie.
Bwana asifiwe.
Amina.
Habari za leo?
Salama kabisa.
Tukufahamu kwa majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Charles Sawafunko.
Ni mwenyeji hapa?
Ni mwenyeji wa hapa. Sawa. Mimi nilizaliwa Moshi. Nikawa naishi na mama yangu Moshi, nikasoma shule mpaka darasa la 6. Ndo mamangu akanileta huku kuja kumtafuta baba yangu mzazi. Nilipofika huku mamangu naye 98 naye mamangu akafariki. Ndio nikawa nimebaki sasa sina makao, sina pa kuelekea. Baba na yeye mwenyewe nilimkuta ana mke, ni mtu ambaye na yeye ni mtu alikuwa na mali zake, lakini alikuwa hana time na mtoto. Nikaishi maisha ya shida ya kuteseka, natembea peku.
Okay, ninyi mlizaliwa wangapi?
Mimi kwa wazazi wangu tulizaliwa watoto watano, mimi ndo wa kwanza na wadogo zangu wanne.
Okay. Wa kike wa kiume?
Tuko wa kiume watatu na wa kike wawili, lakini mimi kwa babangu nilizaliwa mimi peke yangu tu. Mamangu alivyoenda kuolewa kwa Moshi, akaenda kuzaa wadogo zangu wanne kule. Kwa hiyo mimi kwa huku niliko sasa hivi niko mimi na babangu tu, wadogo zangu wako Moshi wote. Sasa nilivyokuwa naishi hivyo nikawa nateseka. Kafika 2008 nikasema sintateseka tena. Nikaanza kujiokotea mimi kama mimi. Nikawa nazunguka hivyo hivyo, nazunguka. Katika maisha yangu nikaja nikapata ajali. Kwanza kabla ya ajali nilikunywaga sumu ili nijiondoe duniani. Lakini nilivyokunywa ile sumu naye Mungu akaniokoa.
Ulikunywa sumu gani?
Nilikunywa aina ya Daspani, lakini nikawa nimetapika ile Daspani, nikaishwa hospitali, nikalazwa pale wiki moja. Bahati nzuri Mungu akaniokoa nikapona. Nilipokuja tena huku nyumbani huku Meru nikawa nateseka sana, nikaona bora tena nijiondoe. Ndo nikanywa tena vidonge vya aina ya aspirini na Piriton, nikameza vidonge 20, nikavimeza na pombe. Nikawa na nia kabisa kwamba ninameza na pombe na nikakimbia kwenda kulala ili nifie usingizini. Lakini namshukuru Mungu kwamba sikufa. Niliamka asubuhi nikawa najishangaa mimi mwenyewe, najiangalia mwili na niguza mwili nasema hivi ni mzima au nishakufa. Lakini nikamshukuru Mungu kweli niliamka nikiwa msalama tena. Nikaona sasa kuliko teseka ni bora nianze kupambana na hali yangu sasa. Lakini siku nikapita hapa nikakuta kuna mkutano unahubiriwa hapa. Sijawahi kupitaga hapa barabarani mkutano ukiwepo. Nilikuwa najificha, yani nikitaka kupita nazungukia kule, naenda baa, naenda huko wanapouza pombe, naenda kunywa. Ninakuja nakutana nao hapo, nakatizia hapa, naenda kutokea mbele. Nilikuwa na ukwepa sana mkutano. Ile hela 500,000, ile 480,000 nilikuwa nimeshaichukua huko ndani. Naenda kucheza kamari nani, karakada ya nani ya Wachina na pombe. Ndani ya siku 3 ile hela sikuwa nayo tena. Ikaisha pia. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimekaa na wenzangu tumekunywa pombe nikalala, nini nikakata moto nikalala kabisa. Nilikuja kuzinduka ilikuwa ni saa muda saa 10. Nikazinduka siku hiyo nilijishangaa mimi mwenyewe kwa sababu nilitoka huko nikaja kufika hapa nikakuta kanisa liko ndani. Lakini nikajishangaa nimezunguka, nimepita, nimezunguka kanisa, nataka niende nyumbani, nikaja kushangaa nimetokea tena kwa nyuma kanisa, nimekuja mbele tena madhabahu. Nikajishangaa ni kitu gani kilichonileta huko. Nikaja nikakaa nikawaangalia, nikaondoka. Nikafika kule mbele tena nikafikiria, nikasema nikarudi tena, ukiniuliza kitu kilichonirudisha sikujua. Lakini nikashangaa nimerudi, nikafika hapa nikakutana na mchungaji Erasto, akaniombea wokovu. Nilikuwa na sigara mfukoni, akaniombea wokovu. Na wakati huo kabla ya kuniombea wokovu nilikuwa nimejimaliza mikono, Kwa mikono yangu nilikuwa hapa nilikuwa nimeshona nyuzi 10, nilikuwa nimeshona nyuzi 5, alafu nikaja nikajikata tena nikashona nyuzi 13 kwenye pombe.
Ulijikata na
Ni pombe yani nikaenda nimelewa naenda kukata majani, huko huko nikapataga ajali ya pikipiki kanivunja mguu. Ni pombe tu hizo hizo. Nimeenda kule Magadisho nimekunywa piwa, nimebeba pikipiki ya watu, nafika njiani hapo nakimbiza ninaye piwa mfukoni, mara ikaniangusha nikavunjika mguu. Kaenda kujihudumia, ni mimi peke yangu, hakuna anayenisaidia. Nikaenda kukuta ni kwa nini nateseka hivi? Hakuna mtu kunisaidia, nateseka. Alafu kumbe kuna mtu anaitwa Mungu. Nikasema ndio siku hiyo nikashangaa Mungu ameamua kunipitishia, kaona kuliko mtu kijana wake anateseka hivi, nikaona akanipitishia. Kupitia hapa mchungaji Erasto akaniombea. Nilikuwa na sigara mfukoni, nilikuwa na sigara 4 nakumbuka. Nilimwambia mchungaji naomba nikaziflash. Nikaenda kuziflash kwenye choo cha sinki. Nikatoka nikamwambia mchungaji naomba tuende mpaka nyumbani, kwa sababu sisi vijana huwa tuna silika moja ambao kuna kitu ambacho unaweza ukajiwekea ka kitu ka kusema labda ni ulinzi wa maisha. Mimi nilikuwa na ulinzi wangu kule nyumbani, nilikuwa na mkia wa nguruwe, nilikuwa na meno ya nguruwe, nilikuwa na mifupa ya nguruwe, nilikuwa naitupa kule kitandani, mengine naweka mezani, mengine juu ya bati. Yani naona kama ndio ulikuwa ulinzi wangu.
Hayo maelekezo ulipewa na nani?
Sababu haya maelekezo niliondoka kipindi fulani, nikawa kila nikilala usiku na nyongwa. Kuna vitu vinanijia usiku vinaninyonga, sipati usingizi, silali. Ni ndoto ambazo sio nzuri. Yani naota mandoto yani mabaya mabaya. Kwa hiyo unakuta nateseka. Kwa hiyo nisipokunywa pombe siwezi, yani nisipokunywa pombe sintalala mpaka panakucha. Lakini nikishakunywa pombe, na ndio maana ilikuwa imefikia mahali mpaka ninaamua kunywa banana, kwa sababu naona sasa sina hela ya kunywa bia au sina hela ya kunywa hizi pombe kali. Sasa naona piwa ni hela ndogo na banana 500, kwa hiyo unaweza nikawa na 5,000, nikasema nikinywa banana 8 na sigara najua kabisa nalewa, na nikifika nyumbani nitalala panakucha, naamka na mambo mengine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa kinaniikia. Nikaenda kwa mzee mmoja hivi. Huyo mzee namkumbuka, alikuwa ni wa huko Kia. Kwa anakaa mbugani nakumbuka. Kwa hiyo mzee alikuwa na nyumba yake moja ilikuwa imezungushwa nyasi. Yaani ukifika pale usema kama kichaka kimekaa mahali hivi, lakini kumbe ni nyumba. Nikaenda nikamueleza yule mzee hilo tatizo. Yule mzee akanipa hiyo dawa. Akaniambia dawa yako, dawa nenda kachukue mifupa ya nguruwe, kafanye kama ulinzi wako utaona. Na kweli nilivyokuja nikawa nimetengeneza mpaka kidani cha jino la nguruwe, nikawa navaa shingoni. Nikaona kama yani nikija nikifika nyumbani hata kama sijalewa, nikiona zile ndoto zinakuja, nasogeza ule mfupa na weka juu hapa pembeni ya mto. Kwa hiyo unakuta na ulalia. Kwa hiyo unakuta zile ndoto nikilalia ule mfupa, au saa nyingine naushikia mkononi. Nikiwa nimelala naushikia mkononi na lala kabisa panakucha. Nikawa nimeshaona kabisa ndio ulinzi wangu, hii ndio kitu cha kunisaidia. Nikawa achana, nikaona hamna haja. Sasa nikaja kwa mchungaji, mchungaji alivyoniombea nikasema, nikarudi nyumbani, nikamwambia mchungaji twende kule kwangu. Kuna vitu viko kule kwangu, kwa sababu nimeamua kuokoka mimi mwenyewe na hakuna mtu alioniambia nenda kaokoke. Naomba twende kule kwangu. Tukaenda kule nyumbani. Wakachoma takataka zote mpaka na vitu ambavyo walikuwa hata sio vya kuchoma, lakini walivyovikuta hapo mezani walichoma vyote. Nje kwangu kote pakatoa harufu sababu ile mifupa ilikuwa yani ni vitu ambavyo vilikuwa vimekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo vikatoa harufu pale wakachoma. Nikalala, nilikuwa mimi nimelewa. Nikalala. Kesho yake asubuhi niliamka nikafanya shughuli zangu zote nikaja kanisani. Ninamshukuru Mungu kweli kwamba nilipokuja kanisani nikaendelea na mchungaji wangu Erasto. Na kitu nilichompenda kwanza mchungaji cha kwanza kabisa ana moyo na mtumishi wake, kwa sababu mimi aliniombea nikiwa mlevi, lakini hakuacha kufika kwangu, na asiponiona lazima nitafute chazi huko pande zipi. Na waumini wa kanisa hili niliwapenda kwa sababu nao waliniombea, niliwaomba kama wanipe kampani kwa sababu kwa kovu sio lele mama. Niliokoka nikakaa ndani ya mwezi mmoja sijashika shilingi 10 mfukoni, shilingi 100. Mchungaji Erasto kipindi hicho amesafiri. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anahubiri hapa, nikamwambia mchungaji, nikamfuata nikamwambia mchungaji, nina mwezi sijakamata shilingi 10, anja niokoke. Akaniambia hamna shida na kuombea. Ndio mchungaji nakumbuka aliniombea.
Nikuniombea jioni nikaanza kushika hela. Na nikashika hela mpaka ni hapa nilipofikia sasa hivi. Sijakosa pesa kabisa mfukoni. Si ndoto sijawahi kuziona, sijawahi kunyongwa, sijawahi kuguza kitu kinaitwa pombe, wala sijawahi kushika hamu yake, na wala hata harufu ya sigara yenyewe nikisikia inaniumiza sana, mpaka namuomba mtu anasema kuomba kama unavuta matakataka yako naomba usogee uende ukakae mbali. Ninamshukuru Mungu sana. Nikaja Krismasi nikawa tarehe 24, mama mmoja akaniomba niende nikamsaidie kupakia ndizi zake kwenye pikipiki nimshushie Usa. Hapo ndo nilijua kwamba Mungu ni mtu wa ajabu sana. Na nikajua kabisa kwamba mchungaji wangu Erasto ni mchungaji ambaye ananiombea. Nikachukua yule mama nikashuka naye kufika hapo upande wa chini hivi. Mtu mmoja aliacha barabara kabisa akatufuata na ile pikipiki na gari mpaka kule pembeni. Na mimi Mungu alivyonisaidia ni kwamba nilijia kule kwenye mtaro, yule mtu akaondoka. Nikabaki nikicheka na yule mama kama utani. Nikamwambia huyu mtu mbona anataka Krismasi tusiione? Anataka kuniua kweli? Yule mama akabaki akicheka. Nilipofika Usa nilipaki pikipiki, nikamwambia mchungaji, mchungaji, nimekoswa na gari. Naomba uniombee sana kwa sababu naona kama shetani ananifuatilia. Mchungaji akaniambia hamna shida, atalifanyia kazi. Nikaenda kupafunga ndizi 5, nikashukia njiani. Nikakutana na walevi watatu wamebeba pikipiki wanapanda, wanakimbia. Nilisimamisha ile pikipiki nikasimama pale pale na niko pembeni ya barabara. Wale mabwana walikuja walinigonga pale pale, nikapoteza fahamu. Sikujua pikipiki ilipoelekea, ndizi sikujua zilipoelekea. Lakini unaambiwa nilienda kuzindukia hospitali Liganga. Nakuja kuzinduka nawaambia mtu pikipiki ase hizo ndizi zimekaa sawa. Ndo ananiambia hapana, tulia. Daktari ananiambia tulia. Naambia daktari kitu gani kimetokea, kwani mbona mimi nilikuwa nimebeba ndizi? Ndo ananiambia ulipata ajali. Lakini nikiangalia pikipiki imeisha, lakini mimi sikutoka hata alama kwenye mwili wangu. Ndio hapo nilijua kwamba Mungu ni wa ajabu sana. Wale wenzangu mpaka kisigino waliacha pale, wengine mpaka meno waliacha na wengine walienda kulazwa Ngoranga. Mimi lakini nilifikishwa pale fahamu zikarudi, nikarudishwa nyumbani. Ninamshukuru Mungu sana mpaka na sasa hivi sijamkosea Mungu. Na ninamshukuru sana Erasto. Mwezi wa kwanza alituingiza kwenye maombi ya kufunga. Ni kweli kwa mtu ambaye alipotokea kama mimi nilipotokea huko, nilipotokea kwenye mapombe na nisinge kaa, sababu sijawahi kusikia kanisa limefunga miezi mitatu siku 90. Lakini hii ndo mara ya kwanza anzia nisikie mambo ya wokovu, ndo mara ya kwanza mchungaji akawa anacheza na sisi ni kanisani. Mchungaji Erasto, kitu nilichompenda kabisa na nimempenda mchungaji mwenye moyo, ni mtu ambaye anatoka anapotoka, kwa sababu ukipiga mahesabu anzia magadirisho site upande hapa kila siku saa 11 na kuja kusali na waumini wenzako. Akija hapa akinikosa kwenye maombi ya siku moja, lazima aje kwangu, aje akajue shida ni nini, Chazi amepata tatizo gani, na anakuja labda saa nyingine nimechoka, usingizi umenipitia. Lakini namshukuru Mungu tumeyapita, tumeyavuka. Mimi kweli kitu cha kuambia sina la kuambia zaidi. Mimi nawaambia waniangalie mwenendo wangu waanzia mwaka jana mwezi wa 4, mwaka jana mwezi wa 4 mpaka mwaka huu mwezi wa 5, wanaangalia mwenendo wangu nilivyo. Wanaamini kwamba Mungu anaweza au kama hawezi, wanatakiwa waniangalie mimi. Kwa sababu kwenye pombe nimeshawaambia kwamba nimekunywa, hakuna pombe sijanywa. Lakini anzia mwaka jana mwezi wa 4 mpaka leo sijawahi kuguza pombe. Na ninashukuru Mungu sasa hivi nina uwezo wa kuvaa nguo anzia kichwani mpaka mguuni, navaa nguo ya laki mpaka 120,000 kwa mvao mmoja. Na ni kipindi hicho nilivyokuwa nakunywa nilikuwa siwezi hata kununua kiatu cha shilingi 3,000. Sababu ukipiga mahesabu vijana wenzangu wanayekunywa pombe, kununua nguo ya shilingi 10,000 ni ngumu, kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa naenda bar na shilingi 50,000. Nikifika pale bar hata uniletee kitu cha shilingi 5,000 hata cha 3,000 sinunui, kwa sababu naona ile hela yangu itapungua ya pombe. Naona kabisa hii hela itapungua, kwa hiyo sintalewa. Kumbe na uwezo wa kulewa na ninafika pale 50,000 na inaisha pia, hamna kitu naweza kufanya. Lakini sasa hivi naondoka na shilingi laki, naenda sokoni nanunua vitu vangu mpaka vitu vya kula ndani, na bado narudi na hela inabaki balance yangu mfukoni. Na Na kitu ambacho nimeenda kukiona na ninawaeleza na vijana wenzangu ambao wamempokea Yesu na wameokoka na miaka na nimewakuta kwenye wokovu, kitu naweza nikawaambia, ninawaeleza kabisa kwamba ukiwa na pesa, kumbuka pesa ni maua ambayo linanyauka, linachanua. Likichanua ni hela iliyoko mfukoni, likinyauka ni saa huna kitu. Kwa hiyo ukiwa na pesa, saidia na mtu asiyekuwa nayo. Mtu mama anaweza kaja akakuomba, au kijana mwenzako anaweza kaja kukuomba akwambia nimelala njaa, ndugu yangu naomba nisaidie hata 2000, ukamnyima. Lakini kumbe ni ukitoa na Mungu anakurudisha maradufu. Kwa sababu mimi nimeshaona vitu vingi sana ambavyo ninatoa na Mungu ananirudishia. Nakumbuka siku moja nilienda kanisani kule chini kwa mchungaji Erasto, tukafikia kwenye kutoa sadaka. Nikaingiza mkono wangu mfukoni, ile natoa hela, nikaishikia mkononi, hata sikuiangalia. Kufika pale naduweka tu hivi kudumbukiza, nikakuta nimedumbukiza 10,000. 10,000 ndio unaiona hiyo imedumbukia. Alafu mfukoni imebakia na shilingi 2,000. Na tuko kule site. Nikasema sasa nimefanya nini, na nilikuwa nataka nitoe 2,000. Ndio nikasema basi tu haina shida. Kama nimeamua imeshaenda imeenda, siwezi kulalamika. Hapo hapo nikashangaa mchungaji anamwambia mama mchungaji, mama mchungaji mpe chazi shilingi 10,000. Nikajishangaa sana, nikarudishiwa ile 10,000 bila hata kumwambia mchungaji, sikuwahi kumwambia. Nikajishangaa sana kurudishiwa tena ile 10,000, nikasema hivi kweli Mungu ni wa ajabu. Kwa hiyo ni ndio kitu ninachowaambia vijana wenzangu, saidia mtu, toa hela afu usijutie. Na katika wokovu kwamba mtu unaweza kukuta mtu ameokoka. Nakumbuka nilivyokuwa nakunywa pombe, nikutana na mtumishi mmoja akaniambia, kwa nini unakunywa pombe? Kwa nini usiokoke? Nikamwambia nitaokoka. Siwezi nikaokoka kwa sababu hata waliookoka na waangalia matendo yao sio, sababu tunawaona. Lakini nilivyokuja kuokoka mimi, sasa hivi mtu ananifuata na ananiambia, mbona unatembea na redio? We ni sijui wanaitwa makabila gani? Nikamwambia ndio burudani yangu niliyojichagulia, kwa sababu mwanzo nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa najiona burudani yangu ni pombe. Burudani yangu ndio hiyo, nilikuwa nakunywa pombe siogi na nini. Lakini sasa hivi nabeba redio, nakula gospel, nakula neno la Mungu, kwa hiyo naona kama ndo furaha yangu sasa. Nini, acha nipigie kelele, napigiwa na nani? Sababu tulivyokuwa kule ba tunanunuliana, Mwarabu, mpe Mwarabu, mpe na yule, mimi na hela. Makelele yao ndio tunayataka. Sasa mimi nataka kelele ya Mungu. Kama kwaya, nasikiliza mahubiri kwenye redio, kwa ni kitu kama hicho.
Nikupongeze sana. Labda ni tunapokwenda kumalizia, baada ya miaka miwili mitatu inayokuja tukuone wapi sasa wewe?
Mimi napenda sana, yani kitu ambacho nakipenda sasa hivi, ninamuomba Mungu sana atuwezeshe hapa kanisani kwetu, kama unavyoliona kanisa letu hili. Namuomba Mungu sana atuwezeshe tulijenge. Nataka nije nikae mwimbaji mmoja mkubwa sana ambaye hata Vedasto akiwa anaenda kuhubiri neno lake mahali au ananichukua mimi niwe kama kijana wake, kwa sababu kama sasa hivi mimi ni limbuko la Vedasto, ananiita limbuko, na mimi ndo niliokokea kwenye hili kanisa. Mimi ndo kijana niliokokea kwenye hili kanisa. Hao wengine wote waliokuja ni watu ambao walikuwa wameshaokoka, ni kwamba walikuja, lakini mimi ndo mtu ambaye nimeokokea kwenye kanisa. Kwa hiyo ninatamani sana huku ninapoelekea, yani niamini kwamba ni kama niwe kama nani Stefano Zedekia alivyomwambia Mungu kwamba naomba nikifika Israeli uniondoe, na mimi nimwambie Mungu, yani siku nikirudi nyuma naomba uniondoe kabisa.
Watazamaji wetu wa NY TV, kama unavyomuona kijana Charles ana furaha sana kwa jinsi ambavyo amempokea Yesu Kristo na ameshaanza kuyaona matunda, maana nasikia furaha. Amesema burudani yake ni kusikiliza gospel. Na wewe ambaye bado uko huko, bado Yesu ni mwema, anaweza akakuokoa ukifanya maamuzi ya kumpokea yeye afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Endelea kuitazama NY TV. Na mtazamaji, tunaendelea kuongea na washirika wa kanisa hili la Usa River ambao wana shuhuda nyingi za kujenga. Ninaye binti hapa mbele yetu, tusikie machache kutoka kwake, nini haswa ambacho Mungu amemtendea. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Habari ya kwako?
Njema.
Tutambue sasa majina yako na tufahamu kama ni mkazi wa hapa Arusha au ni mkazi wa mkoa mwingine, tufahamu. Karibu.
Kwa majina naitwa Mary Priscus Shirima. Nimetokea mkoani Kilimanjaro. Hapa mimi ni mwenyeji kidogo.
Okay. Uliokokea hapa?
Ndio, niliokokea kwenye kanisa la TAG Uponyaji.
Okay, tupate sasa kila ambacho kimekufanya uweze kushuhudia yale ambayo Mungu ameweza kukutendea kupitia kanisa hili la Usa River ambalo linachungwa na mchungaji Vedasto Erasto. Karibu.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa alikonitoa mpaka hapa nilipo. Mnamo mwaka 2022 nilikuwa kidato cha pili mkoani Manyara. Ghafla nikavamiwa na nguvu za giza. Hali ile ilipelekea mimi kukatisha masomo, nikarudi nyumbani Kilimanjaro. Wazazi walihangaika na mimi, hawakupata mafanikio yoyote, walihangaika maombi kwa waganga wa kienyeji, lakini hawakupata mafanikio yoyote. Nimeenda kwa waganga wa kienyeji zaidi ya watatu. Baada ya hapo ilipofika, nimeendelea kuugua hivyo ndani ya muda wa mwaka mmoja na nusu. Ilipofika mwaka 2024 mwezi wa pili, ndipo baba akanipeleka kwa mama Shirima. Mama yule aliniita akaniambia kwanza nikubali kuokoka. Nikamwambia nipo tayari. Ndipo akaniambia tutakuja wote Arusha. Nilipokuja naye Arusha akanileta kwa mchungaji Erasto. Mchungaji Erasto aliniombea, nikamweleza hali ilivyokuwa, akaniombea. Then nilipokea uponyaji. Kipekee sana napenda kumshukuru Mungu, maana pasipo maombi yake pamoja na washirika nisingeweza kufika hapa.
Na wazazi wako wako hapa kanisani?
Hapana.
Wao wako wapi?
Wazazi wapo mkoani Kilimanjaro.
Baada ya kuponywa walipata taarifa?
Ndio.
Walisemaje?
Niliwaambia mama na baba kuwa nimepona, walifurahi sana, walifarijika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Habari za leo?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Norata Priscus Shirima.
Ni mkazi au ni mwenyeji wa Arusha?
Hapana.
Wewe ni mwenyeji wapi?
Mwenyeji wa Rombo.
Mwenyeji wa Rombo. Okay, jana tumepata nafasi ya kuzungumza na mwanao, lakini tukaona kwamba tukimpata mama atatueleza zaidi masumbufu ambayo ameyapata kupitia mtoto wake, na sasa hivi amefunguliwa, yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo tukaona kwamba tukikupata wewe utaweza kutuambia kwa kina. Sasa tupate sasa yale ambayo ulikuwa unayapitia au changamoto ambazo ulikuwa unazipitia kupitia mwanao. Karibu.
Mimi kweli mtoto wangu alikuwa naumwa. Alikopitia kweli ni parefu mno na sitaki kukumbuka mbali sana kwa sababu na machungu. Nimetoka Rombo. Namshukuru Mungu kwa hali niliyofikia kweli. Mtoto wangu alianza kuumwa nilikuwa sijui nikimbilie wapi. Lakini Mungu amenisaidia, amepona. Alianza miaka miwili sasa. Miwili, huu ni watatu. Alikuwa amesoma darasa amemaliza la saba akafeli. Alipofeli nikamtafutia shule ya Babati. Akabahatika kupata shule, akaanza kuugua kule shule. Nikaambiwa njoo beba mtoto wako, nikaletewa nyumbani Rombo. Alivyoletewa Rombo, mtoto alikuwa anadondoka, hajitambui. Anakaa kama masaa matatu. Akitoka huko anakwambia mama nimechoka. Ulikuwa wapi? Si nilikuwa nabeba mizigo. Wapi? Sijui. Mtoto anakaa anapika chakula kama na ugali. Wakati anasema mama naipua chakula hichi chini hadi mpaka kichwa kilikuwa kiingie jikoni. Siku moja akapika mboga yake ya ugali akamaliza, akaipua, mama napeleka sebleni. Akafika pale mlangoni na sufuria na nini, akaanguka hapo hapo. Sasa nikamuuliza unaendaga wapi? Nimepakua gari 10. Nimepakua ngapi? Mama wamenikunja, mama wamenikunja. Kaangalia mtoto anazidi kupungua. Alikuwa mnene. Sasa nikasema pengine mimi kwa sababu ndio mimi nilianza kuumua. Nikasema pengine limetoka kwangu likamvaa mtoto. Tukaendelea kukaa tu hivyo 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 hivyo, nikuzunguka naye, nimezunguka naye, nimemaliza hela zote. Basi
Umemaliza hela zote kwa wapi? Kwa waganga au kwa wachungaji?
ganga.
Hapo ulikuwa hujaokoka wakati mtoto anapata wale.
Hapana.
Hujaokoka.
Nilikuwa sijaokoka.
Sasa nikawa ninamwambia mimi sijui nifanyeje, tukae tu. Siku moja mama Shirima akaja kule Rombo. Nikamwambia nimekupa mtoto. Nimekupa kabisa. Peleka unakopeleka. Akampeleka, akaniambia na wewe uende wapi? Uende kanisa hilo nalompeleka. Nikamwambia sawa. Akaja naye huku kweli. Mungu amenisaidia namuona msichana wangu.
Kwa majina mimi naitwa Elinami Simon Kaseriani. Nimeokoka, naabudu kanisa la TAG Uponyaji chini ya mchungaji Erasto Vedasto. Kiingia moja kwa moja kwa habari ya binti aliyekuwa anakaa kwangu anaitwa Mary. Alikuja kwangu kupitia mchungaji Erasto huyu huyu ambaye aliletwa na mchungaji baada ya binti huyu kuwa na changamoto huko kwao, lakini kuna mama ambaye akamchukua kutoka huko kwao akamleta mjini, na baadaye mchungaji akawa anamhudumia, lakini ikaonekana kwa ule umbali alikuwa anahudumiwa ni mbali sana, maana alikuwa mjini. Kwa hiyo alivyoletwa hapa Uponyaji, ndio mchungaji akamleta kwangu ili niweze kukaa naye kwa karibu na aweze kuendelea na huduma, kuhudumiwa. Ndio.
Na pengine changamoto zipi ambazo huyu binti alikuwa anazipitia ambazo na wewe uliziona kwa sababu ulikaa naye?
Binti huyu alikuwa na changamoto ya kuteswa na nguvu za giza, na alikuwa na uwezo wa kulala muda mrefu bila kuamka, lakini pia hata wakati wa usiku alikuwa hapati usingizi vizuri. Alikuwa na kuanzia mida ya saa 6 mpaka saa 9 hapo, mara nyingi alikuwa hapati usingizi, halali, anapiga kelele, na anapopiga kelele basi tunaamka tunamwombea na anapata usingizi, analala. Na tukawa na vipindi mbalimbali vya maombi vya muda mfupi mfupi kwa ajili yake, lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli aliendelea kufunguliwa. Na alipokuwa akipita katika changamoto hiyo, hata akiamka asubuhi alikuwa haongei. Anaweza akaamka akakaa barazani, au akaamka tu akakaa hapo kwenye mlangoni, kama kwenye kizingiti cha mlango hapo, ukimuuliza chochote hakusemeshi, hafanyi chochote. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tuliendelea kukaa naye na kumwombea. Ila kitu kikubwa ambacho pia nilijifunza na kuona ni mafundisho. Pamoja na maombi, lakini pia alikuwa anaendelea na mafundisho. Kwa tunafundisha habari ya neno la Mungu, habari ya kufunguliwa, na wengi unakuta saa nyingine anaweza akawa amefunguliwa lakini bado akawa anahisi bado hajafunguliwa. Kwa hiyo ile namna ya kumfundisha neno la Mungu na kufanya maombi pamoja naye, kufanya ibada pamoja naye, aliendelea kufunguliwa na kukaa vizuri.
Una muda gani hapa kanisani?
Kwa hapa kanisani Uponyaji nina miaka toka 2018.
Kuna mchungaji.
Ndio.
Okay, mchungaji, nimeona kanisa hili limekuwa na watu wengi ambao wana shuhuda nyingi nzito. Wengine nasikia wametoka mikoa mbalimbali, wengine nje ya nchi kama Kenya, wakija katika hili kanisa na wanaombewa na mchungaji Erasto, wanapokea uponyaji, wanapona. Wewe kwa muda ambao umekaa naye kwa hicho kipindi chote hicho, unaweza kumzungumziaje mchungaji?
Naweza nikamzungumzia mchungaji kwamba ni mchungaji wa kipekee sana, kwamba mchungaji ni mtu anayependa kumwomba Mungu, na ni mtu wa maombi na ni mtu wa neno. Tofauti kabisa na namna nyingine ambavyo unaweza ukawa umeona wachungaji wengine, lakini yeye anapenda kuomba, kufundisha. Anapokufundisha na anapokuombea unaelewa, alafu unafunguliwa. Unaweza ukawa unaomba lakini ukiwa nje ya neno ni ngumu sana kupokea uponyaji kwa haraka. Utaweza ukapokea, lakini unaweza ule uponyaji usidumu. Lakini unapoombewa, lakini anakufundisha, unaishi katika lile fundisho, inakuwa rahisi kufunguliwa na pia kuendelea kutunza ule muujiza wa uponyaji. Na pamoja na hayo pia ni mtu ambaye sijui tuseme kama ni mtu ambaye anapenda huduma yake na anapenda kile alichokianzisha kuona kama kinakuwa, kwamba ni watu wenye uhitaji mbalimbali, basi amemfuatilia yule mtu Amemwombea, amemfundisha na anaendelea kuishi katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo kwa namna ya kuishi kama kanisa ambavyo ameliweka kwa namna ya kumuomba Mungu na kumtegemea Mungu, matokeo yanazidi kuwa dhahiri kwa haraka zaidi. Maana ni kama uponyaji, tumekuwa watu wa kuishi kwenye maombi na yeye maisha yake yamekuwa ni maombi. Kwa hiyo huduma yake inakuwa na inaleta matokeo chanya.
Kuna baadhi ya vijana ambao nimefanya nao mahojiano ambao mazingira yao yalikuwa ni mazingira magumu, wengine ni vijana hatarishi, na amekuwa na ujasiri wa kukaa nao. Nyinyi kanisa kama kanisa, kuna msaada gani ambao mnatoa kwa mchungaji kuhakikisha hao vijana ambao wanatoka katika mazingira ya namna hiyo mnawalea wanakuwa na wao wanakuwa kama nyinyi?
Kama nilivyosema hapo mwanzo, kweli unakuta kuna vijana ambao wanakuwa kwenye mazingira hatarishi na mchungaji anaamua kuwachukua na kaa nao. Wale wanakuwa kama sehemu ya familia. Unajua kwenye kanisa watu kama hao, vile ambavyo umewaombea wakaishi katika fundisho, bali na hapo kaona mazingira watakayokuwa sio rafiki, kwamba wataendelea kuishi humo. Hao baadhi ambao amewachukua akakaa nao, pamoja na kwamba ni hatarishi, kwa sababu wanaombewa na wanapata fundisho, kanisa wanafanya wale vijana wanakuwa kama familia. Kwa hiyo mchungaji kuna namna ambavyo tu kwamba kwa namna moja nyingine kanisa linahusika kuwa pamoja na mchungaji kwenye huduma yake.
Kwa wanaotufuatilia unaweza kuambia nini kuhusiana na kanisa hili?
Kwa wanaotufuatilia kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kanisa la Uponyaji, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Erasto pamoja na Esther Erasto ambaye naye ni mchungaji mahali hapa. Wamekuwa baraka sana kwa kanisa, wamekuwa wakihudumia watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Naweza nikasema kwamba hapa Uponyaji ni mahali ambapo Mungu anamtumia sana mchungaji kwa ajili ya watu wengi kufunguliwa na kuwekwa huru. Kwa hiyo ninaweza nikasema nawakaribisha sana waweze kupata huduma hiyo na waweze kuwasiliana na mchungaji pia kwa ajili ya kuhudumiwa. Ziko njia mbalimbali wanaweza wakapata mchungaji kwa njia ya mtandaoni, YouTube anapatikana, hata huko NYTV kama hivi unaweza mkafuatilia shuhuda zao na shuhuda mbalimbali za watu waliofanyiwa matendo makuu hapa kanisani. Na Mungu atazidi kuinua uponyaji, lakini pia atazidi kuweka watu huru kupitia uponyaji na kupitia mchungaji Erasto pamoja na Esther Erasto.
Mungu akubariki.
Amina, asante sana.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.